Bwana awe nawe milele, amina.
Amina. Amina.
Naona mtumishi, huu ni siku ambayo ya heri sana kwako. Bwana mtumishi, kuna kitu nataka nikueleze. Bwana kaninena, Bwana kanituma. Kwa hiyo mtumishi, naomba ukipokee.
Ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana, leo siku ya leo nimelala, nimeota kwamba Bwana kanituma kwamba mimi nipo na wewe, yani wewe umekuwa mke wangu. Kwa hiyo naomba mtumishi uweze kukubali neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana limesema na mimi nimekuja kulisema. Kwa hiyo nakuomba usijisikie vibaya, uweze kulipokea neno la Bwana. Haleluya.
Amina.
Eh Bwana.
Sawa.
Nini unapinga neno la Bwana?
Yaani kakaangu unanipa wakati mgumu sana.
Wakati gani bwana? Wakati gani? Sema Bwana akitoa neno aliwezi kukatawa. Bwana ndo kila kitu katika maisha yetu na tunaongozwa kutokana na Bwana. Kwa nini unapinga maneno ya Bwana? Haleluya.
Amina. Sawa kakaangu, kwa kuwa ndo agizo la Mungu au ndo Mungu kakuotesha na Mungu amekuagiza, haina budi kukubali.
Ndio.
Lakini
Haleluya, haleluya, haleluya. Nini Bwana, nena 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 neno ambalo anakutuma Bwana kuninenea mimi. Usiogope, nena kwa sababu hapa tupo kwa niaba ya Bwana. Haleluya.
Sawa kakaangu, lakini mimi nina mimba ya miezi 3 na mume wangu ameondoka, amenitelekeza. Lakini kwa kuwa Bwana amesema na Bwana amenena, sawa, twende.
Bwana hawezi kusema kwa hapo. Mtumishi. Mtumishi.
Abe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amani ya Bwana iwe juu yako.
Amina.
Ndiyo, sasa Bwana, wakati pale kwenye misa ya kwanza na misa ya pili nilikuona pale nikasema, ah, kiukweli hata katika ile kwaya kile jinsi ulivyokuwa unacheza na kutumbuiza, kwa kweli umenifurahisha.
Mm. Mm. Mm.
Na sio mimi, ni watu wote pale, mpaka wachungaji wamesema huyu mtumishi wa sasa hivi kwa kweli hongera.
Mm. Amina.
Haleluya.
Amina sana.
Yaani unajua dadangu, na kama wiki nzima nakuona, umeona?
Mm.
Najua hata majina hatufahamu, lakini nakuona huyu ni mtumishi mwenzangu katika kanisa.
Mm.
Na wewe upo katika kitengo cha kwaya, mimi nipo katika kitengo cha ukusanyaji sadaka kwenye pambio pale.
Amina, amina. Eh, yes.
Nafikiri unanionaga.
Nakuonaga.
Sasa dada, mimi bora niwe muwazi. Unajua nimepewa imani ya kiroho.
Mm. Amina.
Na ndio maana unaona mimi kanisani sikatiki. Yaani kwenye vitu vile kanisani Mungu sikatiki. Umeelewa vizuri?
Mm.
Sasa Mungu amenipa ile maono ya kiroho. Unajua dadangu, sikufichika nilivyoanza kukuona. Baada ya siku ya pili tu Mungu ameanza kunipa maono. Ananionyesha kabisa, ananiambia kwamba wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu, ndio mwanamke wa maisha yangu. Na ukiangalia kweli, kwa sababu gani? Hata kwenye vitabu vyake ameandika, nendeni mkazaliane, nendeni mkapendane, mkajenge familia iliyokuwa bora.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umeona?
Mm.
Na mimi nikasema, ingekuwa ni shetani ananijaribu, angenijaribu kwa mara moja. Lakini wiki nzima ananiotesha. Kwa hiyo dadangu, nachokuomba usikatae wito wa usikatae, sio vizuri kabisa.
Mungu.
Na ndio maana mimi nikaamua nitekeleze wito wa nani? Wa Mungu, nije nikufikishie habari ya Bwana, ujumbe wake.
Wa Mungu.
Amenionyesha, ameniambia kabisa, wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. Kwa hiyo nakusihi dadangu, usikatae wito wa Mungu. Sio mimi, ni Mungu mwenyewe.
Amina.
Usije ukasema kama ni Mungu mwenyewe. Usikatae wito wa Tumsifu Yesu Kristo.
Wa Mungu. Milele amina.
Kwa nakusikiliza tu mtumishi.
Ah, hapa. Ila kwa sababu ni wito wa Mungu, haina shida kakaangu.
Ndiyo. Haina haja ya kupinga. Haleluya.
Amina.
Amani ya Bwana iwe juu yako. Yaani nafurahi kujua kwamba mtumishi sasa unaenda, na nilijua tu hauwezi kukataa wito wa Mungu.
Amina, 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 amina. Lakini
Usikatae wito wa Mungu, ndio maana narudia.
sawa mtumishi, amina.
Tumtoe shetani mahali hapa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo.
Lakini hapa nilipo mimi ni mjamzito, nina mimba ya miezi 3. Ila kwa sababu ni wito wa Mungu, haina shida kakaangu, tusikatae wito.
Nakuja.
Asa mbona unaenda, ni wito wa Mungu?
Mungu kasema wapi?